Nakula chakula na kushiba na kunywa, kuvaa vizuri na kupendeza. Kutana kwa ukoo wako namba moja, ulevi na uzinzi wafanya nini? Unakula chakula na kushiba na kunywa, kuvaa vizuri na kupendeza. Kutana kwa ukoo wako namba moja, ulevi na uzinzi wafanya nini? Eleweni ninyi ni hekalu la Mungu. Angalia msilichafue hekalu. Eleweni ninyi ni hekalu la Mungu. Angalia msilichafue hekalu. Mtaulizwa siku ya mwisho. Mtaulizwa siku ya mwisho.
Angalieni msiwe kama watu wa mataifa. Angalieni msiwe kama watu wa mataifa. Mkutane pauka mwawaza ubatili ninyi. Mkutane pauka mwawaza uovu ninyi. Mkutane pauka mwawaza ubatili ninyi. Mkutane pauka mwawaza uovu ninyi. Ni kwa nini mwafanya hivyo? Na ninyi ni wa kanisa. Ni kwa nini mwafanya hivyo? Na ninyi ni wa kanisa. Angalieni msiwe kama watu wa mataifa. Angalieni msiwe kama watu wa mataifa. Mkutane pauka mwawaza ubatili ninyi. Mkutane pauka mwawaza uovu ninyi. Mkutane pauka mwawaza ubatili ninyi. Mkutane pauka mwawaza uovu ninyi. Kwa nini mwafanya hivyo? Na ninyi ni wa kanisa. Ni kwa nini mwafanya hivyo? Na ninyi ni wa kanisa.
Nakula chakula na kushiba na
Basi siku ya leo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kunipatia kibali tena tukaweze kusikia neno la Bwana kwa pamoja. Basi tutaomba kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, mwenye rehema, Mungu unayetupenda, tazama asubuhi ya leo ni siku ingine ambao ni ya baraka kwetu, kwa sababu chakula cha roho zetu kiko mbele yetu, na tunakuomba wakati huu tuendapo na kukipokea uweze kukibariki. Twaomba hiki chakula kinaotokana na neno lako lililo hai kiweze kutujenga, kupanua akili zetu, kuleta uamsho mpya katika mawazo yetu, na pia kututia nguvu ili tuweze kusimama imara wakati huu, hata ukiwa ni wakati wa shida ya aina gani, hata kama ni dhiki ya aina gani. Bwana, tunajua ya kwamba uko pamoja nasi, Utatusikia, utatembea pamoja nasi, utatushika mkono. Kwa hivyo twaomba uwepo wako uwe na wasikilizaji wote, na katika akili zetu Roho wako Mtakatifu aweze pia kuzidi kuwa mwalimu na msaidizi wetu, tukayaelewe yaliyo mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu twaomba. Amen. Amen. Leo katika kalenda ya Kikristo tunajua ya kwamba ni Jumapili ya kupaa mbinguni kwa Yesu. Kwa hivyo tutazungumzia jambo hili ya Yesu kapaa mbinguni kulingana na vile ilivyoandikwa na Luka aliyoandika kitabu cha Matendo ya Mitume na pia aliyeandika Injili kama vile iliandikwa na Luka Mtakatifu ambaye alikuwa daktari na ndiye mwandishi wa hizo vitabu viwili. Kusudi moja ya kuandika kitabu hiki ni kuonyesha vile Yesu alivyoendelea na mafundisho yake baada ya kufufuka na kabla ya kupaa mbinguni. Na katika kalenda ya kila mwaka tuna kumbukumbu juu ya siku hii kwa sababu ina maana kwa kila Mkristo. Na ndio sababu tutachukua nafasi hii tuweze pia kukumbuka na kujifunza masomo juu ya kupaa kwake mbinguni. Luka ama Daktari Luka aliyeandika Luka Injili kama vile alivyoiandika na Matendo ya Mitume inaambatana na Pasaka, kwa sababu Pasaka ndiyo chanzo cha ukamilifu wa kupaa mbinguni. Sababu katika Pasaka tunaona mateso ya Yesu na kufa kwake, kushinda kifo na kufufuka, na Yesu akakaa siku 40 akijitokeza kwa mitume, kuwafariji, kuwatia nguvu na kuwapa matumaini na pia kuwapa mwelekeo na kuangiza vile watakavyoendelea kutenda kazi. Katika Matendo ya Mitume sura hii ya kwanza mstari wa kwanza, Luka aliyeandika mambo ya Yesu aliandika vile Yesu alivyotenda, yale aliyowafundisha mpaka siku ile aliyochukuliwa juu mbinguni. Na siku hii ya kuchukuliwa juu mbinguni ndio tunaangazia tukianzia na mstari huu wa 3 ya kwamba alijidhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi. Kwa kimombo tunaweza kusema Yesu alichukua nafasi tangu aliposulubishwa hata siku ile aliyopaa mbinguni with convincing proofs ya kwamba alifufuka. Na ndio sababu alijitokeza mara nyingi na akajidhihirisha ya kwamba yu hai, ijapokuwa alikuwa na ule mwili wa utukufu. Siku ya kwanza ni kaburi tupu ambayo haikuwa na mtu. Hiyo ilikuwa ishara moja iliyoshuhudiwa na wengi, wanawake, wanaume, malaika, askari. Na hiyo haikuwa ndio siku ya mwisho ya kujidhihirisha, kwa sababu hiyo siku hasa sana ilikuwa ya kuwafariji. Walikuwa na hofu, walikuwa wameumia sana, walikuwa wameanza kukufa moyo, na ndiposa akajitokeza akawatia nguvu. Na alikutana nao mikutano mingi hata huko Galilaya, na pia akajitokeza wakati Petro na wengine wa baadhi ya mitume waliotorokea kwenda na kurudi kuvua samaki. Akajitokeza ufuoni, akaongea na wao, akaangalia maslahi yao.
Kwa sababu jambo la kwanza walikuwa na njaa, akawalisha samaki na mkate. Na kwa muda wa siku 40 zilipoisha, ndio akachukua nafasi ya kupaa mbinguni, kwa sababu kupaa mbinguni kwake kulidhihirisha ya kwamba wakati wa kazi yake hapa duniani umeisha. Na tunapoangalia mstari wa 4 na wa 5, wakati wa mwisho alipokutana nao aliwaagiza akisema wasitoke Yerusalemu, waingojee ahadi ya Baba kwamba watabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza tunaloikumbuka na linalotufundisha pia kama Wakristo tuweze kuzingatia hayo maagizo yake Yesu. Wanafunzi mahali hapa tunapoona walipokuwa wakimsikiliza, walikumbuka pia na Yohana 14 mstari wa 26 ambapo Yesu aliwaahidi msaidizi wa kuwafundisha na kuwakumbusha yote aliyowaamuru na aliyowafundisha. Kwa hivyo hapo tunaona siku hii ya mwisho ikiwa ya muhimu sana, na pia akawaagiza mara tena wasitoke Yerusalemu, wasitoke Yerusalemu. Na hivyo basi, kwa sababu hapa kuna jambo tunaloifunza kama Wakristo, kumsikia Yesu, kumsikiliza maagizo yake, kuyatafakari mafundisho yake na kutii. Wanafunzi walitii, walikuwa wameegemea upande wa kukaa huko Galilaya, lakini wakati huu walikuwa wamehamia huko katika mlima wa Mseituni, na huko ndiko walikuwa, na Yesu akawaambia hapana, warudi Yerusalemu. Na siku hiyo alipojitokeza, Biblia inasema walikaa pamoja na wakamega mkate pamoja, na hivyo basi wakawa na maswali, hata kama ya kwamba Yesu amekuja kurudishia Israeli ufalme. Kwa maana yake ni kwamba wao, ijapokuwa walikuwa na yeye, aliwafundisha, aliwaonyesha njia zake, walikuwa pia wana matarajio kando na hayo, na matarajio yao yalikuwa matarajio ya kisiasa. Walifikiria ya kwamba Masihi kwa sababu amekuja, Mesaya hataweza kuwaongoza na kupiga vita Warumi watawala na kuwaondoa na kutawala na kuleta utawala wa hapa duniani. Lakini sivyo. Yesu alikuja ili kuleta utawala wa kiroho ambao wao wenyewe hata wakiwa mikononi mwa Warumi wakati huo, wao walikuwa huru katika Bwana. Wao walihesabiwa haki mbele ya Mungu, naye Mungu alitawala kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndiposa tunapoangalia mstari wa 8 tunaona ya kwamba aliwaambia mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hii nguvu anaozungumzia ni ya nini? Nguvu anayoizungumzia ni kwa sababu kama vile walivyokuwa wanyonge, walikuwa wamelemewa na unyonge na nguvu za miili yao, kwa sababu walifikiria sana juu ya kuachwa na Yesu, hayupo tena pamoja nao, na wao walimtegemea tangu wakati alipowaita mpaka wakati alipokufa. Na kwa hivyo walikuwa wakati huo wamedhoofika sana kiroho na kimwili, na ndiyo sababu aliona ya kwamba wakianza kasi wakiwa katika hali hiyo hawataweza. Akawakumbusha ile ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye anaitwa msaidizi, maana yake atawasaidia kuwatia nguvu katika unyonge wao. Na aliwaambia hivyo kwa nini? Kwa sababu walihitaji nguvu, walihitaji uweza na walihitaji uwezo. Kwa hivyo, kwa sababu walikuwa wanahitaji hayo yote, yangepatikana mahali pengine popote, na hakuna, kwa sababu kazi yake ilikuwa kuwafundisha, lakini mtu wa kuwakumbusha na kuendelea zaidi kuwafundisha alikuwa Roho Mtakatifu, ambaye katika Yohana 14:26 wanamuita msaidizi. Walihitaji msaada kwa nini? Kwa sababu pia walihitaji kuwa mashahidi hodari. Na ndio wakaona sasa kama atawaacha, na siku hiyo alijua tu atawaacha. Akiwaacha wakiwa katika hali hiyo yao watarudi nyuma. Na ndio sababu wakawaambia henendeni, na kwanza wakakubali wakatii. Kwa hivyo kutii ni jambo la maana kwa kila Mkristo, kwa sababu aliwaambia tokeni, nendeni, mrudi Yerusalemu. Na walikuwa na chumba cha kukaa Yerusalemu, lakini walikuwa wametorokea Galilaya, huko mlima wa Mizeituni, wakiogopia maisha yao, kwa sababu ulikuwa wakati wa hatari, kwa sababu ilikuwa baada ya Yesu kufufuka. Naye Yesu kwa sababu ya ule uwezo na uhana wa Mungu na ule upendo wa Mungu akawahurumia. Na ndio sababu hata akiwa na mwili wa utukufu na hata akiwa na nafasi ya kurudi mbinguni, alikawia siku 40 ili haweze kuweka msingi wa kanisa kwa kuwafariji, ili haweze kumwachia Petro kanisa liwe mikononi mwake. Kwa hivyo nguvu za Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni kuwafanya kuwa mashahidi hodari ili injili iweze kuenea kutoka Yerusalemu, Yudea, Samaria na kwingine. Na ndio sababu hapo tunaona ya kwamba hizo nguvu anaongea juu yake ni nguvu za kupeleka injili katika sehemu hizo zote, kwa sababu aliwaambia mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi ni mpaka hata huku kwetu, kwa sababu walihitaji nguvu za Roho Mtakatifu ambaye atawafanya kuwa hodari, wasiwe na uoga. Na ndiposa akawaandaa kabla ya kupaa mbinguni, na alipokuwa akiongea na wao na alipowaangiza na kuwaletea huo ufunuo na kuwapa mwelekeo na jinsi watakavyokaa, ndivyo tunasoma mstari wa 9 ya kwamba akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Na hivyo basi ikawa ndiyo siku yake ya kuwaacha. Hii ilitendeka mlimani wa Mzeituni, ambapo wale ambao mnatembea katika nchi ya Israeli kuna unyayo mahali pale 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 ambao alichukuliwa kwenda mbinguni, na kuna hiyo mark ambayo iko pale permanent, ambao watu wakienda wanaishuhudia, kwa sababu pale ndipo alipanda akiwa pamoja na mitume wake. Na mitume basi alipowaacha, tunasoma mstari wa 10, walipokuwa wakiangaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye mavazi meupe. Na hapo tunaweza kusema hawa watu wenye mavazi meupe ni akina nani? Nao kwa sababu hawana mwili, lakini walionekana kaa wako na mwili na wako na mavazi, na mavazi yao ni meupe. Na huo ni mfano ambao unadhihirisha malaika. Kwa hivyo malaika wawili walitokea, na walipotokea katikati yao, kwa sababu walikuwa wanaangazia, wakasema, mstari wa 11, wakasema, henyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kwa hivyo ni kama malaika wanasema nini? Hao wangeendelea kutazamia, kufikiria ya kwamba anytime kufumba na kufumbua Yesu anarudi. Na wakaendelea kuangazia macho yao mbinguni. Na ni kama pia kusema ya kwamba hapo pia wakawa na giza, hawajui watafanya nini, mpaka Mungu akaona malaika wake waende chini, wasimame katikati yao, na neno hili waliolitumia, mbona mmesimama? Maana yake ni gani? Stop. Anawaambia wacheni. Na wakati huu ndio ulikuwa wakati wa kuacha kazi ya huduma hapa duniani na Yesu kwenda mbinguni. Huu ndio wakati anawauliza, mbona mmesimama? Mbona mnaendelea? Ni sawa na kuwauliza, je, kwani hamjui jukumu la kanisa sasa liko mikononi mwenu? Kwa hivyo mambo haya malaika walivyozungumzia ndio wakaamka. Na ndio hata tunaona hapo chini katika hiki kifungu Petro akianza kujiandaa katika ile tunaita Pentecostal Advent ya Pentecoste. Kabla ya Pentecoste 10 days walichukua nafasi ya kusimama na kujua jukumu la kanisa liko mikononi mwao, na Petro akaanza mikakati ya kuweka kila kitu shwari. Somo hapa lile lingine kuu katika wakati huu wa kupaa kwa Yesu mbinguni ni ya kwamba Biblia mahali hapa inasema atakuja jinsi mlivyomuona akienda zake. Maana yake kanisa tukingojea Kristo leo tujue ya kwamba atakuja ghafla. Maana yake ni ghafla. Ghafla. Na ndio sababu tukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 52 inasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Sasa huku kubadilishwa na hii neno kufumba na kufumbua ambayo Paulo anaandika katika kitabu cha Wakorintho inamaanisha nini? Inatufundisha kanisa wakati wa kufufuka. Ni somo kuu ya kwamba tuwe tayari kila saa, kila wakati tukimngojea Yesu Kristo. Hatutapewa nafasi ya kujua ni siku gani anakuja, lakini kama vile alivyochukuliwa wakiendelea na mastori, akachukuliwa wakaona tu ameinuliwa na wakaona wingu na akatoweka. Vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi. Ijapokuwa siku hii ya kurudi kama kulingana na Wakorintho inamaanisha hakuna wakati wa kujiandaa, ni lazima ujiandae mapema endapo uko tayari kuingia katika mji wa mbinguni. Maajabu ya siku hiyo tofauti na hii ni kwamba kutakuwa na parapanda. Parapanda italia. Parapanda itakuwa ishara ya kwamba Yesu Kristo huyu aliyepaa mbinguni naye atarudi. Na kwa sababu hii siku ya kurudi, parapanda baada ya kulia, basi maandiko yanatufundisha ya kwamba tutamuona Kristo. Kwa hivyo siku hii ya kupaa mbinguni inatukumbusha jinsi na akatuonyesha kama vile mmeona nikienda, vivyo hivyo ndivyo nitarudi. Saa ambao hakuna mtu anayotarajia, wakati ambao hakuna mipango ya binadamu, wakati ambao kila mtu atakuwa katika hali yake ya kimaisha, na siku hiyo hiyo atakuja mwana wa Mungu na parapanda itakapolia. Na ishara ile ingine kuu ni ya kwamba hata wale walioko hai watabadilishwa, na miili yao itakuwa ile miili ya utukufu sasa ambayo itawawezesha kikao huko mbinguni. Jambo la pili, somo hapa ni ya kwamba kufuata maagizo ya Yesu Kristo ni jambo la maana sana, kwa sababu kama wangefuata maagizo, mstari wa 12, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu. Aliwaambia rudini Yerusalemu, nao walimtii, wakarudi Yerusalemu, wakapanda kwa orofa mahali walipokuwa wakikaa, na walipanda huko wakingojea siku, kwa sababu hawakuambiwa ni siku gani, lakini walitarajia wakati wowote na wakajiandaa. Kwa hivyo katika kufufuka kwa Yesu na katika kupaa kwake mbinguni, kuna hiyo ishara pia ya kila wakati watu kuwa tayari wakimngojea Bwana wao Yesu Kristo aliyekufa msalabani, kwa sababu waliambiwa nendeni na wakaenda. Wakati huu ni maagizo gani yale ambao yametwaliwa kwetu? Ni kila wakati tujiandae na ule na kumtafuta uso wa Mungu na kukaa katika upendo na kukaa katika amani na kuwa wapatanishi. Mambo hayo yote tuliachiwa wakati Kristo alipopaa mbinguni, na ndio sababu anataka na sisi kanisa tuweze kuwa watu wa kutii sheria, amri na maagizo yake. Na hapo katika mstari wa 14 tunaona ya kwamba Yesu wanafunzi walipokuwa wakikaa pale kwa ile nyumba, kwa sababu Yesu alienda, hawakukaa bure, lakini wanajifungia kwa nyumba, wanakaa pale, wanahofia, hawataki kujitambulisha sana kwa watu wengine wasiowafahamu. Walikuwa na mioyo yao ilikuwa inahangaika sana, lakini kuna mambo mawili matatu ambao hawakuacha, na ndilo somo kuu kwetu. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, hata kabla ya Roho Mtakatifu kushuka na kabla ya kupata ile nguvu walioahidiwa, walisimama na ile nguvu na udhaifu waliokuwa nao, na wakaendelea kuendesha injili na kumwomba Mungu. Kwa sababu maandiko hapo yanasema walikaa katika kusali. Kusali maana yake wakiwa pale kwa chumba, ijapokuwa wako na shida nyingi, hawakuacha kuimba, hawakuacha kuomba, hawakuacha kutafakari mafundisho yale Yesu Kristo aliwafundisha. Hawakuacha kuyatafakari maana ya ile miujiza aliyotenda, kwa sababu miujiza aliyotenda alitenda kwa sababu Mungu alitenda kupitia kwake kudhihirisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ni yeye aliyemtuma. Kwa hivyo pamoja na kuimba, pamoja na kusali katika nyumba zao, walidumu pamoja kama familia. Na hapo ndio tunaona ya kwamba wale ambao wanaitwa katika jina la Yesu ni familia moja. Na hiyo ndio model ile kanisa la kwanza, na wakati wa kufufuka tunaona inaanza kuibuka, kwa sababu hawa mitume pamoja na wanawake, wale wanawake Magdalena, wengine mama yake Yesu, na hao wanawake waliokuwa wa karibu pia wakajumuika pamoja na mitume, na hivyo jamii ikaanza kupanuka, pamoja na Mariamu mama yake Yesu pia na ndugu zake wakakaa pamoja na mitume ili waweze kutiana nguvu, waweze kusaidiana na waweze kuwa na mwelekeo mmoja, na wakaishi na umoja na wakaishi na upendo. Na hicho ndicho kilikuwa chanzo cha kanisa la kwanza, ya kwamba hata kile walichokuwa nacho waligawana kulingana na haja zao. Lakini hapa wakati alipofufuka na kupaa mbinguni, walianza kuunda kanisa kwa njia ya msingi mpya, msingi mpya wa kuwa na jamii moja ya wale wanaoitwa katika jina la Yesu. Walikaa pamoja kuonyesha ulimwengu ule upendo.
Wale walikuwa nje wakiwatazama waliona heshima na katikati yao. Petro anawaheshimu wa wengine, hao wengine wote wanamheshimu Petro kama bishop wao wa kwanza. Na waliheshimu Mariamu kwa jinsi ile kazi na huduma aliyomfanyia Yesu Kristo kwa kumlea akiwa hapa duniani, na ndiposa wakaanza pia kumuinua kwa heshima hiyo. Walikaa pamoja na walikula pamoja na walikaa wakihurumiana na kusaidiana, lakini jambo kuu likiwa ni kusali, kuomba na kuimba na kureflect mafundisho yake Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, siku ya leo katika hayo yote tumejifunza nini? Tumejifunza ya kwamba ishara kuu ya kupaa mbinguni ni ya kwamba Yesu anarudi. Na siku ile atakaporudi atakuja kulichukua kanisa na hakutakuwa na notice. Notice umepewa tayari, ujiandae kila siku, uwe mtu mwenye haki mbele ya Mungu, ili Kristo akirudi, akija kuchukua kanisa uweze kuwepo. Jambo la pili, wakati huu wa kutarajia kurudi kwake, ni lazima tukae kwa upendo, tukae kwa umoja, tukae kwa ushirikiano, tukae kama jamii ya Kikristo ambayo kila mmoja anabeba mzigo wa mwingine kwa kushauriana na katika kuongoza mawazo ya wengine, hata wale wadhaifu, hata wale wasioelewa, na wale wasomi na wale wanaoelewa, kwa sababu injili ni ya watu wote. Yesu hakuwabagua, alikuwa na hawa wote na akawachia kazi hii iende iwe mikononi mwao. Na hivyo basi tujue ya kwamba baada ya siku hii ya kufufuka, Petro aliamka akasema, hatutangojea, tujui Roho Mtakatifu atakuja lini, kwa sababu hawakuambiwa ni lini. Na ndipo sasa tunaona akaona kuna nafasi katika mitume na akaita wale 11 na wanawake na wanaume, wakakusanyika kanisa la watu 120, wakaweka mikakati ya jinsi kanisa litakavyoendelea. Na hii ni kwa wachungaji, na hii ni ya viongozi, hata wale wa makanisa, wakiwa mashemazi, wakiwa nani, wajue ya kwamba hata katika udhaifu wetu tuna uwezo wa kufanya makuu, na Roho Mtakatifu ataongezea juu ya hayo. Huwezi kungojea tu Roho Mtakatifu katika empty heart. Ni lazima roho yako iwe na kitu. Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi katika empty mind. Hiyo mind yako, hiyo akili yako inastahili kuwa na kitu, na hicho kitu kidogo ndicho Roho Mtakatifu anachochea. Kiwe ni kipawa chako, karama za Roho Mtakatifu, ili kila mmoja aweze kusimama katika mwanya. Na hivyo ndivyo Petro alifanya, na hakufanya kwa mdomo na kuonyesha kwa sababu ni mkubwa. Alisoma maandiko na akaona yule aliyemsaliti Yesu na aliyepotea. Baadaye maandiko yalisema ni lazima kuchaguliwa mwingine aingie kwa nafasi yake, na ndiposa wakafanya hivyo, na wakaweka mikakati na wakafanya pia wakaweka list ya kuwachagua hawa, kwa sio, na sio kuappoint ama kusema wewe unaweza. Hapana, waliangalia na wakaweka ile tunasema criteria ya kuwapata ni nani atakaye. Hiyo inaonyesha hata Roho Mtakatifu hakuwa ameingia. Roho Mtakatifu ni wa kutukumbusha na kutufunza pia, lakini kuna yale ambayo tumefunzwa na hayo ni lazima yawe ndani yetu, na ndio sababu Petro alichukua hiyo nafasi akasimama kwa huo mwanya, wakamchagua Mathias wakisema ili hawe shahidi. Jambo kuu, na Roho Mtakatifu alikuja baadaye after 10 days Na akawatia moyo, akawatia nguvu, akawakalia, wakafunguliwa macho na wakatoka nje na wakahubiri na watu wakaokoka. Lakini kabla ya Roho Mtakatifu kuna nafasi yako ya kupanga kasi ya Mungu. Kama wewe ni kiongozi kama Petro, ni juu yako ufikirie sana, ili yale ambayo unayafikiri uweke mipango, na ile mipango ambayo unaiweka, hiyo mipango ndio Roho Mtakatifu atachochea na ataitia nguvu, ataleta mwangaza, ataongezea maono, na wewe utakuwa mwenye nguvu na hotari na shujaa, shahidi wa Yesu. Kwa hivyo ndugu zangu, tukumbuke siku ya leo ni ya maana kwa jinsi Kristo alivyoidhihirisha kwetu, nasi tuchukue mfano huu na tuchukue pia mfano wa mitume. Bwana habariki neno lake na Bwana hatubariki. Basi na tuombe. He Mwenyezi Mungu, wewe ni baba yetu, ulituumba na ukatupenda hata wakati tulipokuwa tumepotea dhambini, na ukamtuma mwanao Yesu Kristo akaja hapa duniani akakaa pamoja na binadamu, na katika uweza wa Roho Mtakatifu aliposaliwa na Bikira Mariamu akawa na mwili na nyama, na akateswa kwa ajili yetu, na kwa sababu ya huruma na rehema zake akaona ya kwamba hata baada ya kufufuka afai kurudi mbinguni. Akakaa siku 40 akijitokeza hapa ulimwenguni na kuliongoza kanisa lilikokuwa changa, na hasa sana akiwatia viongozi nguvu na pia kuwashauri. Tunakushukuru kwa sababu hata sasa unashauri kanisa, na endapo tutasikia jinsi Roho wako anafundisha kupitia kwa Biblia, bila shaka tutabarikiwa, bila shaka tutakaa katika upendo, bila shaka siku hiyo ya kurudi Kristo akija atalichukua kanisa. Twakuomba Bwana ubariki kanisa lote, Wakristo wote, na wale walio na shiki na dhiki, na wale ambao wana shaka wakati kama huu ambao pia korona inatusumbua. Ni sawa na wakati huo ambao Wakristo walikuwa wanasumbuka kwa sababu ya kutokuaminika na kwa mateso ya Wayahudi. Bwana, twaomba vile ulivyowasaidia hawa, uisaidie nchi yetu, uipatie faraja, uweze kutuinua, lakini akili zetu zisikome, ili tuwe na akili kama ya Petro na wale wengine, hata tukingojea ukombozi hapa katika nchi yetu ya Kenya, ukombozi kutokana na korona. Tunaomba Bwana akili zetu siendelee kuwa na nguvu na uwezo wa kufikiria na kuweka mipango ili kasi yako isisimame, kwa sababu hata wakati Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao aliwakuta wakiwa 12, kwa sababu wale waliosimamia kanisa walikuwa na maono, walikuwa watu wa kufuata unabii na walisimama katika Roho. He Bwana, twakuomba hili nchi yetu iwie radhi na utuonekanie kwa kila rehema. Twaomba hayo tukiamini na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi tumefika mwisho wa mahubiri yetu ya siku ya leo, ambao ni siku ya kumbukumbu ya kama vile nilivyosema, na kukumbuka wakati huu wa kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati huu pia ningetaka kuleta salamu kwa Wakristo wote na kuwatakia heri wakati huu tunapoendelea na kusonga mbele katika vita hii ya korona. Tunaweza tukiangalia vile ripoti inayotokana na Ministry of Health, watu wengi wanaendelea kuongezeka, wale ambao wameathiriwa, na hivyo basi kama kanisa ni lazima pia tuchunge na sisi, kwa sababu hii vita, hata wakati wa vita kuna wakati makanisa yanafungwa, watu wanasalia nyumbani kwao kama hawa, kwa sababu ya condition, hawangeweza kuingia katika sinagogi.
Lakini hata ikiwa hivyo hawakusita kuendelea kusimama imara, hawakusita kuendelea kuweka mipango, hawakusita kupanua kasi ya Mungu. Kwa hivyo sisi nasi wakati huu tuzidi kuendelea kufanya vivyo hivyo. Wale wa ABC nikiwashukuru sana kwa jinsi mnavyosimama kwa kila hali. Tunamshukuru Mungu na tunawaombea. Bwana awazidishie kila aina ya baraka. Hatutaharakisha kufungua makanisa kwa sababu corona hatujui imelala wapi, kwa sababu ni sawa na adui anayengojea na hawezi kukuambia hako wapi. Kwa hivyo tusubiri na tuendelee katika kuomba. Wakati ukifika tutafungua makanisa pamoja na tukiwa na ushirikiano mmoja na serikali. Bwana awabariki na muwe wakati mwema hata wakati wa Jumapili ijayo. Asanteni.
Mkutane pauka, mwacha ubatili ninyi. Mkutane pauka, mwacha uovu ninyi. Mkutane pauka, mwacha ubatili ninyi. Mkutane pauka, mwacha uovu ninyi. Kwa nini mwafanya hivyo? Na ninyi ni wa kanisa. Kwa nini mwafanya hivyo? Na ninyi ni wa kanisa.
Nakula chakula na kushiba na kunywa, mavaa vizuri na kupendeza. Mkutano kwa ukoo wako namba moja, ulevi na uzinzi mwafanya nini? Unakula chakula na kushiba na kunywa, mavaa vizuri na kupendeza. Mkutano kwa ukoo wako namba moja, ulevi na uzinzi mwafanya nini? Eleweni ninyi ni hekalu la Mungu. Angalia msilichafue hekalu. Eleweni ninyi ni hekalu la Mungu. Angalia msilichafue hekalu. Mtaulizwa siku ya mwisho. Mtaulizwa siku ya mwisho.
Acheni sasa maovu yenu ninyi, badilisheni nia zenu, mrudi mkamrudie Bwana. Acheni sasa maovu yenu ninyi, badilisheni nia zenu, mrudi mkamrudie Bwana.
Anakuja Mwokozi, msipotubu ole wenu. Anakuja Mwokozi, msipotubu ole wenu.
Acheni sasa maovu yenu ninyi, badilisheni nia zenu, mrudi mkamrudie Bwana. Acheni sasa maovu yenu ninyi, badilisheni nia zenu, mrudi mkamrudie Bwana.
Anakuja Mwokozi, msipotubu ole wenu. Anakuja Mwokozi, Tubu, ole wenu. Nakula chakula na kushiba na kunywa, navaa vizuri na kupendeza. Kutana kwa ukoo wako namba moja, ulevi na uzinzi mwafanya nini? Nakula chakula na kushiba na kunywa, navaa vizuri na kupendeza. Kutana kwa ukoo wako namba moja, ulevi na uzinzi mwafanya nini? Eleweni ninyi ni hekalu la Mungu. Angalia